Na tukio hili ni la kijamii, bado kwenye mkoa wetu kama yalivyo maeneo mengine kuna matendo ya kihalifu ya hapa na pale yanafanyika. Na nataka tu kusema kwamba kutokana na taharuki iliyotokea Dar es Salaam ile ya vijana wadogo kati ya miaka 15 mpaka miaka 28 wanaojiita kule Dar es Salaam, huku kwetu hatuna mambo hayo, wanaojiita panyarodi. Watu huku kwetu waliingiwa na taharuki, na wamepata taharuki hiyo kwa sababu tulikuwa na matukio ya watu kuporwa kwa kukatwa mapanga, hasa nyakati za alfajiri, mida ya kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Mida hiyo watu walikuwa wanaporwa, hasa kina dada wanaoenda kwenye shughuli zao, watu wakienda hospitali kuangalia wagonjwa, lakini wakiwa na shughuli nyingine za kijamii, wavuvi. Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa limeleta taharuki. Lakini pia kuna mitaa, mida mingine kwenye mitaa vijana wanajikusanya vikundi wanapita. Kwa hiyo kulikuwa kuna taharuki ya mambo hayo kutokea. Lakini nataka kuhakikishia wananchi ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni tofauti na mkoa huku na maeneo mengine ni tofauti. Kwa hiyo tusije tukachukulia matukio ya kule tukataka kulazimisha kuyasema kama vile yanayotokea hapa ni sawa na yale ya kule. Hapa kwetu matukio hayo yalikuwepo, lakini kwa kweli kwa kiwango kikubwa tunafanya misako na doria. Kwa wiki kama tatu zilizopita tumefanikiwa kukamata vijana na mapanga. Kwa bahati mbaya hii imekuwa ni haraka. Tumepata mapanga zaidi ya 10, tumeyakuta na vijana. Na vijana wengi hao wanaovuta mabangi, wanaojikusanya kwenye vikundi, wanapotembea wanatembea na mapanga. Kwa hiyo tumewakamata wengi na silaha hizo. Na tuna muda mrefu kidogo hatujapata matukio ya watu kuvamiwa na kukatwa mapanga.